Wa ushirikiano na wananchi katika kaunti ya Kwale. Mkutano huu ulifunguliwa rasmi na kamishna wa kaunti ya Kwale Stephen Orinde na uliwaleta pamoja watu wa mirengo mbalimbali kujadili utekelezaji wa miradi muhimu ya kitaifa. Masuala yaliyoibuliwa ni pamoja na ucheleweshaji wa mradi wa bwawa la Mwache, makazi nafuu, masoko ya ESP, usalama eneo la Tiwi Beach na Majimoto, kutoshirikishwa kwa vijana kwenye kazi mtaani na changamoto za upangaji ardhi. Mahakama imesema kwamba itafanya juhudi kushughulikia changamoto za wakazi wa kaunti ya Kwale.
Ya leo we have invited you here to get to hear from you. Kwetu ile kitu ya muhimu ama ya maana sana yenye itatusaidia ni maji. Kwa hivyo tujengee Mwache Dam hapa.
Larger Mwache Dam is supposed to supply water to Mombasa. From the beginning, there was no plan to supply Kwale County.
So the other category of markets, we have the Lunga Lunga and Kinango ESP markets under one cluster, cluster 36. Both of them share a contract sum of 130,932,650 shillings.
Kunayo barabara ya Kanana Shimoni ambayo naamini mpaka saa hii kwa sababu ya the economic activities ambazo zinafanyika Shimoni, ile barabara inafaa kuangaliwa vizuri, haiko katika standard ambayo inastahili.
We are here to listen, to get feedback. What is it that is required at the grassroots? Where are we as a national government making mistakes? What can we do better?
Lazima tupange mikakati ya kutengeneza projekti zetu za serikali. Muda, kitu chochote ni muda. Bila muda hakuna kitu kitasonga.
Tuangazie mengine. Wizara ya